Mheshimiwa, mara nyingi tunasema kwamba hatima ni ya Afrika ni Afrika. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kuwepo kwa vijana wengi katika Afrika na rasilimali nyingi pia. Hata hivyo, naamini kwamba matumaini haya yanaakisi pia uongozi imara wa Afrika. Waheshimiwa viongozi, mzungumzaji anayofuata ni mfano wa uongozi huo. Tangu siku ya kwanza amefanya kazi bila kuchoka ili tuweze ya kukidhi mahitaji yetu ya nishati kwa kutimiza matarajio ya watu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa na jukumu kubwa katika maendeleo ya sekta ya nishati nchini Tanzania. Wakati wa uongozi wake amewezesha Tanzania kujitosheleza kwa nishati pia ziada, na ni wakati wake kwamba kila kijiji nchini Tanzania imefikiwa na umeme wa gridi ya taifa. Kwa jitihada zake, Tanzania imeweza kuunganisha gridi yake ya nishati na nchi nne za majirani, lakini pia nchi zingine zitaongezwa. Waheshimiwa viongozi, yeye ndiye amekuwa kinara wa mpango wa nishati safi ya kupikia ambaye alianzisha mkakati huo. Dr. Samia Suluhu Hassan katika mawanda ya kimataifa amesukuma ajenda ya nishati safi ya kupikia ikiwa ni pamoja na programu ya nishati safi ya kupikia aliyozindua kule Dubai kwenye COP 29, lakini pia amekuwa akiongoza katika majukwaa mbalimbali ya nishati safi ya kupikia duniani. Mheshimiwa viongozi, ni heshima yangu sasa kumwalika mwenyeji wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa nchini Tanzania tunamwita Mama. Tunaomba sasa akaribie kwenye mimbari na kuweza kuzungumza katika hadhara hii ya kihistoria. Mheshimiwa Rais, karibu sana.